Wewe hatuwezi kukaa mahali hapa. Tunakukaribisha Baba, uwe mwenyeji wetu na wala sio mgeni. Ushiriki pamoja nasi ibada ya leo. Tunakutamani Baba, ndio maana tunasema karibu uwe nasi katika ibada hii. Ninakushukuru kwa sababu wema wako na fadhili zako ni nyingi mno katika maisha yetu. Sante kwa neema yako uliyotukirimia hata tukaepo hemani mwako, Jehova Shama, Jehova Nisi, Jehova Elishadai, Jehova Refeka. Majina yote mazuri ni ya kwako Yawe. Ninakuabudu, ninakutukuza, ninakusifu kwa ajili ya neema yako uliyoachilia mahali hapa. Pokea sifa za mioyo yetu mchana huu, e Bwana. Sante kwa sababu hujatuacha wala hujatupungukia Mfalme. Umetulinda, umetupigania wiki nzima, hata leo uko pamoja nasi. Ninakushukuru sana Mungu kwa ajili ya kila mmoja ambao umemwezesha kuwepo mahali hapa Bwana. Baba yetu mpenzi, katika jina la Yesu tunaomba neema yako sasa, ukaachilie Roho yako Mtakatifu akapate kutufundisha neno lako wakati wewe Bwana. Tunaomba Mungu wa mbingu na nchi ukafungue mioyo yetu, ukapate kufungua ufahamu wetu wa ndani, ili Mungu tukapate kuelewa maandiko yako Mfalme, hata masikio yetu ya ndani akasikie sauti yako Bwana. Tuko tayari useme pamoja na sisi kupitia neno lako hii. Neno lako ni moto ulao Bwana, neno lako linahuisha, neno lako linaponya, neno lako linakaribia. Tuko tayari, tunasema naam, sema na mioyo yetu Bwana. Na waombe hata wale ambao hawako mahali hapa, Mfalme mwema, ambao wako nje ya mkoa wa Kilimanjaro, mikoa ya aina mbalimbali. Mungu naomba ukaseme nao kupitia neno hili. Usimpite hata mmoja Bwana Yesu, usimpite hata mmoja ambaye anakwenda kufungua Gidion Online TV wakati huu. Sema naye kama unavyosema nasi mahali hapa Bwana. Wote tumeunganika pamoja, tuna nia mamoja, tunasema tuko tayari useme nasi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nami kwa mamlaka ya jina la Yesu naenda kinyume na kila roho ya mpinga Kristo mahali hapa, na itiisha kwa moto na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, mtumwa wako najidhili kwako sasa, kanitumie kama upendavyo wewe, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima Bwana apewe sifa. Lazima tumuinue. Hata kama ni kipindi ndio cha kukumbuka mateso yake, lakini bado tunatakiwa tumuinue Kristo Yesu. Kama sio yeye tusingekuwepo mahali hapa. Haleluya! Haleluya! Amen. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Yesu anawapenda. Yesu anatupenda. Ametupenda kabla si hatujampenda. Yeye ni pendo. Haleluya. Yeye mwenyewe Yesu Kristo ni pendo. Kwa hiyo anatupenda. Hebu jisikie vizuri kupendwa na Yesu Kristo. Haleluya. Basi ni kipindi ambacho ni cha Kwaresma, tunakumbuka mateso ya Yesu Kristo alivyoteswa kwa ajili ya dhambi zetu au maovu yetu. Haleluya. Basi leo tunaangalia neno la Mungu. Kichwa cha habari kinasema kwenye msalaba wa Yesu kuna nguvu ya Mungu. Au msalabani kwa Yesu Kristo, ule msalaba kuna nguvu ya Mungu. Haleluya. Naomba tufungue katika kitabu cha Yohana Mtakatifu. Kitabu cha Yohana Mtakatifu, mlango ni ule wa 3. Nitaanza kusoma mstari wa 14 hadi wa 16. Nasoma kwa msaada wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Hapa tunasikia habari za Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani. Tulisikia wana wa Israeli safari yao, wakafika mahali wakakata tamaa. Tutasoma baadaye huko. Kwa hiyo Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani ni mfano wa Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kila akaambiwa kwamba atengeneze mti aweke nyoka, kila atakayemwangalia atapona. Na hapa sisi tuko kwenye habari za Agano Jipya, habari za Yesu Kristo mwana wa Mungu, naye akainuliwa msalabani. Haleluya. Tumesema msalaba ina nguvu ya Mungu. Msalaba wa Yesu Kristo una nguvu za Mungu. Kwa hiyo Yesu mwana wa Mungu naye akatundikwa msalabani kwa ajili yetu, akawambwa msalabani kwa ajili yetu. Na kila ambaye alimtazama Yesu aliokoka. Kila aliyemtazama Yesu alipona. Haleluya. Kwa hiyo hata siku hii ya leo ukiinua macho yako katika teso lako unalopitia, ukiutazama msalaba utakwenda kupokea uponyaji. Amina. Kwa hiyo mwana wa Adamu aliinuliwa pale msalabani, lakini si wote waliotazama. Hata wakati wa Musa, sio wana wa Israeli wote walitazama ile nyoka. Hapana, walikataa. Waliotazama tunaona kwamba walipona, lakini wengi ndio waliokufa. Na hivyo ndivyo mwana wa Adamu leo wengi wanamkataa, wanakataa msalaba, wanakataa nguvu iliyoko pale msalabani ambapo Yesu aligongomezwa akapigwa misumari kwa ajili yetu. Kwa hiyo si wote wanamtazama. Kuna wengi wanasema ndio Yesu anaweza kuponya, lakini leo na kesho wanamwacha. Wanaacha kuangalia nguvu ya msalabani, wanaenda kwa waganga, wanaenda kutambikia, wanatumia ufahamu wao na akili zao wenyewe, wanamkataa Yesu. Lakini mchana leo na mlima Moria tunaambiwa ya kwamba tutazame ile nguvu ya msalaba, bado ina nguvu, bado msalaba una nguvu. Tupatazame, tupeleke mateso yetu na shida zetu, nasi tutapona. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Yesu aliinuliwa kwa ajili yetu. Yesu aliinuliwa msalabani kwa ajili yetu sisi, ili tukimwamini tukapate kupokea uponyaji. Haleluya. Ili ukimwamini Yesu Kristo, ukitubu dhambi zako kwa kuangalia pale Kalvari, lazima utasamehewa, utakuwa huru kupitia nguvu ya msalaba. Haleluya tu wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo mstari wa 16 akasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Upendo wa Mungu wetu ni mkubwa sana. Upendo wa Mungu wetu ni mpana, hata unaweza ukakumbatia wale watu wote ambao wanarudi kwake. Ye haijalishi wamerudi maelfu na maelfu mangapi, lakini wewe mmoja ukijitokeza bado ule upendo unakukumbatia wewe. Haleluya. Haleluya. Ndio maana Mungu kwa upendo wake aliupenda ulimwengu. Alipokuwa amekaa kule mbinguni, akauangalia ulimwengu, akaona bado ulimwengu haumpendi, hauoni utukufu wake alioufanya, hatutafakari matendo makuu ya Mungu aliyoyafanya. Tunaenda kwa akili zetu wenyewe, lakini Mungu wetu bado anatupenda, anapenda walimwengu mpaka ameamua kumtoa mwanawake wa pekee huyo mmoja tu, akamwambia nenda ulimwenguni. Haleluya tu wa Mungu. Akamtoa mwenyewe ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kila atakayemwamini Yesu, ukitubu dhambi zako mtu wa Mungu bila kuficha ficha, maana hakuna mahali utamficha Mungu, hakuna mahali utajificha, utaficha uovu wako. Ukitaka upone, tubu dhambi zako mtu wa Mungu. Yeye amekupenda Yesu. Anaambia kila atakayemwamini huyu mwanae hatapotea. Kwani unapotea na Yesu Kristo yupo ni njia. Haleluya tu wa Mungu.
Yesu ni njia. Uko kwenye giza unapotea, rudi kwenye njia ambayo ni nuru, Yesu Kristo. Haleluya. Mrudie Yesu. Amesema kila mwaminie hatapotea. Amina. Haleluya tu wa Mungu. Kwa hiyo Mungu wetu ni wa upendo. Bado anaendelea kutupenda. Bado anaendelea kutuhurumia. Anasema utapokea uzima wa milele. Sio leo tu, sio kesho tu. Utaupokea uzima hapa duniani na kule mbinguni utaupokea tena. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo mwana wa Mungu, Mungu akamwachia mwanawe wa pekee ili aje ulimwenguni atuokoe sisi ambao tuliokuwa dhambini. Haleluya tu wa Mungu. Kwa hiyo Mungu akamtoa mwanawe wa pekee. Akamtoa mwanawe wa pekee tu. Hana wawili wala watatu. Ni nini? Ana pendo, ana upendo ndani yake. Bado hajakasirika. Anasema sio mwingi wa hasira, ni mwingi wa rehema. Haleluya tu wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo akamtoa kama sadaka ya dhabihu. Akamtoa mwanae kama sadaka. Akasema nimeitoa sadaka hii ili ikaukomboe ulimwengu. Ni dhabihu nimeitoa iende ikaukomboe ulimwengu huu ambao nimesema sitauangamiza kwa moto wala kwa maji tena. Akamwambia mwanae pekee, nimekutoa kama sadaka, hebu nenda kama watakupokea. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Yesu Kristo akawa ni sadaka ya upatanisho, ya kutupatanisha sisi na Mungu wetu aliye mbinguni. Yesu amekuwa sadaka ya kutupatanisha kuanzia hapa mpaka madhabahu ya mbinguni, ili tupatane na Yesu, ili tutubu, ili tuache maovu yetu, tuache dhambi zetu, tumnang'anie Yesu, tupatane na Mungu. Na ukipatana na Mungu kwa kumwamini Yesu Kristo, lazima uzima utapokea hapa duniani na kule mbinguni. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo akawa ni mtu ambaye Mungu ametupenda, akaitoa hiyo dhabihu atupatanishe kwa moyo wa upendo kabisa. Mungu alikuwa na moyo wa upendo, hata akamwambia mwanae, acha hii enzi yangu, nenda. Ni pendo la ajabu kwetu sisi wanadamu. Haleluya. Ambao sisi hatuwezi kufanya kama sio Yesu. Hatuwezi kupenda kama alivyotupenda sisi. Kwa tumwangalie huyu Yesu. Mchana wa leo, hebu muangalie Yesu aliyetundikwa msalabani. Muangalie Yesu aliyetundikwa msalabani. Yeye ni wa upendo. Haleluya. Kwenye waraka wa Yohana pia, ukisoma waraka wa Yohana mlango wa kwanza kule na kuanzia mstari wa 10, anasema alitolewa kama upatanisho. Yaani Yesu ni wa kutunganisha na Mungu wetu. Haleluya. Yaani wa kutupatanisha. Yaani patana naye kwanza kwa kupitia Yesu. Amekuja ili akufundishe, amekuja ili akuongoze. Ndio maana kila atakayemwamini yeye atapatanishwa na Mungu wetu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo sio sisi tuliompenda, ni yeye aliyetupenda sisi watoto wake, akatupatanisha kupitia sadaka hii na dhabihu hii nzuri sana ambayo ni kubwa mno, Yesu Kristo. Hebu mshangilie Yesu aliyekubali haya yote. Haleluya. Kwa hiyo amini ya kwamba Yesu bado yupo anakupenda. Amini Yesu kwamba yupo anaendelea kututetea na kutuhurumia. Yeye ni wa huruma. Tusingekuwepo leo kama sio Yesu kutupatanisha na Mungu wetu, tusingekuwepo leo. Lakini kwenye moyo wako wewe, hebu jiulize, mimi na wewe, je, tumekubali huyu Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu? Maana bila yeye ni njia. Haleluya. Haleluya. Wangapi wanampenda Yesu? Bila damu yake Yesu tusingekuwepo leo. Bila damu yake Yesu tusingekuwepo. Tuangalie kitabu cha Hesabu. Kitabu cha Hesabu. Hesabu mlango ule wa 21. Kitabu cha Hesabu mlango wa 21. Nitaanzia mstari ule wa 5 mpaka wa 7. Nasoma kwa msaada wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Watu wakamnung'unikia Musa na Musa na samahani, naanza tena mstari wa 5. Watu wakamnung'unikia Musa na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu. Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma watu wengi wakafa. Watu wakamwendea Musa wakisema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu na wewe. Utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa. Basi Musa akawaombea watu. Haleluya. Watu walimnung'unikia Musa, wanakumbuka matikiti maji, wanakumbuka matango, hata wajali mateso aliyowafanya wakalia kwa muda mrefu. Wanamwambia Musa, tumefika hapa, hatuna chakula, hatuna maji. Wanamnung'unikia, wanalalamika. Bwana akakasirika, Mungu wetu akakasirika. Wanasema hatuna maji Musa, hata roho zetu zinakinai chakula hiki kidhaifu, yani kile walicho nacho kidogo. Ndivyo hivyo watu wa Mungu, tunaangalia katika safari hii ambayo imekuwa ni refu ya mateso, tunarudi tena Misri, tunakumbuka tena nyuma Misri. Lakini unaambia kwamba Mungu anakasirika unapolalamika, unapokutana na mateso unalalamika. Akatuma nyoka wakawang'ata wale watu, kama alivyosoma kwenye kitabu cha Yohana. Mungu akaona matendo aliyowatendea kule nyuma, walinililia mpaka kilio kikanifikia mbinguni. Leo nimewatoa huko, hawaoni jinsi nilivyopasua bahari ya Shamu ikagawanyika mara mbili, wakapita mahali pakavu, wakasonga mbele. Wanalalamika, wanapiga kelele za kusema Musa, Musa, kwa nini umetutoa Misri? Yesu akakasirika, akakasirika. Mstari wa 6 anasema ya kwamba Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma watu wengi wakafa. Nini? Safari ya malalamiko. Watu tumezidi kulalamika, tumeona safari imekuwa ni refu. Mimi na wewe katika safari ya kwenda mbinguni tumepitia mahali pagumu, ndio umepitia mateso, lakini unakumbuka Misri. Ndio maana Bwana anatuma nyoka kwako. Hilo naloipitia ni nyoka na kuuma, mtu wa Mungu. Yesu anaona malalamiko yaliyoko ndani yako. Hukumbuki hata tendo jema ambalo Mungu ameshalitenda. Hukumbuki kitu hata kimoja Mungu amekutendea katika madhabahu hii. Wewe ni kulalamika tu na kutukana na kutafuta vikundi vya kukaa kusema sijamuona Mungu, sijamuona Mungu. Hukumbuki hata hatua unayopiga kwamba ni ya Mungu unaitumia. Hebu acha kulalamika watu wa Mungu. Haya tunayopitia tunang'atwa na nyoka kwa sababu ya malalamiko yetu. Tunakumbuka Misri. Ningekuwa nakunywa pombe na rafiki zangu ngeuta amenikopesha milioni, endelea na biashara. Ningekuwa niko hivi nimeabudu miungu ya kwetu, ningekuta ninabarikiwa kama wa fulani. Ningeenda kwa waganga kienyeji ningepata pesa. Unaanza kulalamika. Ukumbuki mahali Mungu alivyokutoa. Amekuponya miguu ilikuwa inakuuma, amekuponya tumbo, amekuponya kichwa. Kwanza amekukubali ulivyompokea ya kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ni muujiza mkubwa Yesu kukukubali, mtu wa Mungu. Ile kupiga magoti ukamwamini Yesu, kumwambia tuanzia leo Yesu nitakutegemea wewe. Ninaomba unisamee maovu yangu, naomba unisamee makosa yangu. Akasema nimekusamehe mwanangu, nimefuta jina lako kwenye kitabu changu cha hukumu, nimeliandika kwenye kitabu cha uzima. Hapo ni muujiza ungeukumbuka useme niliweza wakati ule nikapiga magoti, nikaacha pombe, nikaacha uzinzi, nikaacha mambo mauongo, nikaacha kwenda kwa waganga kuabudu mizimu. Ule ni muujiza mkubwa aliyekuwezesha Yesu kushinda dhambi. Haleluya! Acha kulalamika.
Umeanza safari, unaanza kulalamika. Ingekuwa hivi, ingekuwa hivi, ungekuta nimeoa na watoto, nimefanya hivi, ungekuta. Yaani unalalamika wokovu ulio nao, unamlalamikia Mungu. Ndio maana leo unashindwa kupiga hatua. Nini? Malalamiko ulionayo. Yesu ametuma nyoka kwako. Leo kichomi hiki, kesho kingine, leo biashara imeshuka, leo imepanda. Ni kichomi ambacho kimetumwa kwako. Nyoka wa shaba waliwauma watu. Ukiendelea mstari ule wa 7 anasema ya kwamba, mstari wa 7, samani ule wa 6, tuanze pale juu kwanza moja kwa moja. Bwana akamtuma nyoka za moto kati ya watu, wakawaua watu wengi wakafa. Watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu, na wewe utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa. Basi akawaombea watu. Haleluya, haleluya. Wana wa Israeli wakagundua kosa lao baada ya watu kufa kwa malalamiko. Wakamwendea Musa wakamwambia Musa, tumekulalamikia wewe na Mungu wetu wa mbinguni, tuombee. Haleluya. Wakagundua kosa lao. Je, wewe katika malalamiko yako umejutia dhambi yako? Wao walijutia, wakajua kwamba hapa kweli tumemtenda Mungu dhambi. Wakatafakari matendo makuu Mungu aliyowatendea. Leo wakaomba msamaha. Je, sisi tunajutia dhambi tunazozitenda? Acha za malalamiko tu. Tunatembea na dhambi tukijitia moyo kwa sababu kesho tutafanya tena. Wengi Mlima Moria wanasema tutakwenda atatuombea tu. Ndio utaombea utapona. Je, lakini kwenye moyo wako, kwenye roho yako unaye Yesu? Umepatanishwa na madhabahu ya mbinguni? Wao wamejutia dhambi yao. Tena wanasema tumemkosea Mungu na mtumishi wake Musa. Kwa sababu wanapomlalamikia Musa, Musa naye alikasirika. Mbona watu niliotoa kule Misri mpaka hapa kwa uwezo wa Mungu wananilalamikia leo? Eti wanataka warudi kule Misri. Jinsi tumetoka huko kwa gharama kubwa. Mtu wa Mungu kuokoka kunatumiwa gharama. Haleluya. Unapomkiri Yesu Kristo lazima kuna gharama ya Yesu kutumia kukutia nguvu. Maana unakutana na wapinzani, unakutana wanaokataa wokovu wako, kuna wanaokataa huduma yako, kuna wanaokataa hata kanisa unaloliabudu. Nini? Bila Mungu kutia nguvu utengerudi nyuma. Ni muujiza mkubwa Bwana kukutia nguvu na kukuwezesha kusonga mbele hata leo una miaka 2, 3, 4. Shangilia Yesu mwenye nguvu. Haleluya. Kwa hiyo ni lazima kila wakati tumuombe Mungu. Tunapita mahali pagumu kwa sababu ya malalamiko, ya manunguniko. Hata hili nalo unalalamika, huwezi kufikiria hata moja. Yesu aliyeniponya hiki kichwa leo atamuinua mtoto wangu, atasoma shule, atatoa ada. Huyu Yesu aliyoniponya magonjwa ataniwezesha pia na mtoto wangu atasoma. Hebu muamini Yesu, kwa sababu hakuna jambo lolote lilogumu asiloliweza Bwana. Haleluya. Mwambie mwenzako acha kulalamika. Mwambie acha kulalamika, unaogopa. Haleluya. Kwa hiyo tuache malalamiko. Tufikirie ndani ya maisha yetu, utafakari, umwone Mungu huyu aliyenitoa hili nalo analiweza. Yamkini Mungu amekupa ukapata biashara nzuri, ukafungua biashara ukiwa katika wokovu. Leo pale kuna jambo umelifanya wewe, sio kusema tu kwa nini mtumishi aniombei, mbona biashara yangu imeshuka? Mbona? Tafakari ni wapi ulipoanguka ikashuka. Tafakari ni wapi ulipoanguka ugonjwa ukarudi. Tafakari ni wapi nimefanya hata watoto wangu wanashindwa kusonga mbele. Ukitafakari hilo utajua kwamba kuna mahali nimemlalamikia Mungu na Musa. Haleluya. Haleluya tu wa Mungu. Kwa tutafakari njia zetu. Acha kulalamika tu. Musa akakasirika, lakini baadaye walipokwenda akamwambia Musa, tunajua kabisa makosa yetu, tunajua dhambi zetu, na hakuna Mungu linalomshinda. Kama alipasua ile bahari tukapita, na hili nalo tutapita. Tumekosa kwa kulalamika, Tusitafakari nguvu ya Mungu iliyoko kwenye msalaba wa Yesu Kristo. Kwa hiyo mtu wa Mungu, ulilolipitia, hebu mwambie Yesu, bado ninasogea mbele zako. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ukiuangalia msalaba wa Yesu Kristo, pale kuna nguvu ya wokovu tena. Kuna nguvu ya uponyaji tena. Haleluya. Haleluya tu wa Mungu. Kwa hiyo mwana wa Adam naye akatundikwa kwa ajili yetu sisi. Tumwamini, hata sasa yupo, atatupigania, atatusaidia, atatuponya, na zaidi ya yote atatusamehe na kututakasa kwa damu yake, tuanze maisha mapya ya kimbingu tena. Haleluya. Naomba tena tuende kwenye kitabu cha Wakorinto. Wakorinto wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 18. Waraka wa kwanza kwa Paulo mtume wa Korinto mlango wa kwanza mstari wa 18. Nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Haleluya. Kwetu sisi neno la msalaba ni nguvu ya Mungu. Maana tunapoutazama msalaba tunaacha hapo mateso. Tunapoanguka chini ya msalaba tunaacha mizigo yetu. Bado msalaba una nguvu, ni ushindi. Haleluya. Haleluya. Msalaba. Anasema kwa sababu, samahani, huo 18. Kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuzi, ambao hawamwamini Yesu. Wanasikia Yesu amekufa msalabani kwa ajili yetu, bado wanapuuzia, wanamkataa Yesu. Ukisema neno msalaba wanakuona wewe ni kituko, wanaupuzia. Lakini neno la Mungu anasema hao ndio hawajui kitu. Kwetu sisi tunaofahamu msalaba na kuona kwamba ni nguvu ya Mungu, kwetu sisi tunapona kwa jina la Yesu. Haleluya. Sisi tunapona, maana nguvu ya msalaba, nguvu ya msalaba tumeona ikiponya watu, tumeona ikifukuza mapepo, tumeona ikifufua wafu, tumeona ikitufungua tena, tumeona ikituvusha tena. Nguvu ya msalaba inatoa mapepo, inaponya magonjwa, inakuvusha hatua nyingine zaidi kwa jina la Yesu. Haleluya. Akasema kwetu sisi tunaokolewa na hiyo nguvu. Sisi tunaokolewa na hiyo nguvu ya msalaba. Tunapomlilia Yesu aliyewamba pale msalabani, anatusikia. Baba, ninaumwa, anakuambia pokea uponyaji kwa jina langu. Haleluya. Kwa jina lake yeye Yesu Kristo. Haleluya tu wa Mungu. Kwa hiyo sisi kama sio Yesu Kristo tusingekuwepo leo. Tunauringia ule msalaba ambapo nguvu za Mungu zilikuwa mahali pale. Yesu akasema wasamehe, sio kitu kidogo. Yuko pale msalabani, kuna nguvu ya Mungu ambayo imemjaa Yesu Kristo. Wanamtukana, wanampiga mijeledi, wanamchoma misumari, lakini anasema Baba wasamehe, hawajui walifanyaje. Ni ile nguvu ya msalaba inanena haya yote. Haleluya. Kwa hiyo mtazame Yesu kwenye teso lako. Mtazame Yesu pale msalabani kwenye teso lako. Sisi tunaamini leo ya kwamba nguvu ya msalaba ni ukombozi wetu. Achana nao na ikataa hiyo nguvu ya msalaba. Muamini Yesu. Lakini sio ile ambayo ya kuchonga tunaibeba tunatembea nayo, hapana. Tuangalie pale Kalvari. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo nguvu ya msalaba inatupatanisha na Yesu. Imetupatanisha na madhabahu ya kimbingu. Muamini Yesu pale msalabani. Peleka mateso yako pale. Chini ya msalaba nataka simama. Haleluya. Simama chini ya msalaba. Simama pale.
Chini ya msalaba. Mwambie Yesu, umesema chini ya msalaba ndiko kuna furaha. Nimebeba mizigo yangu, nimeileta hapa chini ya msalaba Yesu, natamani unitue. Anakwambia mwanangu, hutaondoka na hiyo mizigo, iache hapo, ondoka na uponyaji, ondoka na kufunguliwa, ondoka na biashara yako, ondoka na kizazi chako, ondoka na furaha na amani. Haleluya. Ukiamini nguvu ya msalaba itakuokoa tu. Ukiamini nguvu ya msalaba itakufungua tu. Ukiamini nguvu ya msalaba lazima utapokea furaha na amani ndani ya maisha yako. Haleluya. Naomba turudi kwenye kitabu. Nitaenda haraka, muda umeenda. Kitabu cha Yohana. Turudi kwenye kitabu cha Yohana pale mlango ule wa kwanza. Yohana Mtakatifu mlango wa kwanza mstari wa 29. Nasoma kwa msaada wa Bwana. Yohana Mtakatifu mlango wa kwanza mstari wa 26. Siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Haleluya. Naomba nirudie haraka haraka. 29. Siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Huyu ni nani? Ni Yohana, ambaye Roho Mtakatifu yuko ndani yake. Amebatiza watu, amehubiri Injili kule nyikani, yuko anawaambia kwamba sio mimi nayefanya haya, yuko mkubwa kuliko mimi anayekuja, sistahili hata kulegeza kidamu ya kiatu chake. Anaona rohoni Yesu anakuja sasa, anawaaminisha ile siku ya pili baada, maana alikuwa anabatiza kule Bethania, mto wa Yordani, anabatiza watu, anawatoa, anawabatiza, anawatoa. Lakini akamwambia yuko mwingine ambaye anakuja. Akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu, ndio anayekuja sasa, muaminini, ndio anayekuja kuwaokoa ninyi. Mimi nimebatiza kwa maji tu, lakini kuna anayekuja kubatiza kwa maji na Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya. Anamsema Yesu ambaye ametolewa kama sadaka na dhabihu, ndio huyo anayekuja kama mwana kondoo, mwana kondoo aliyenyenyekea, mwana kondoo aliyepondeka, ndio huyo anayemtaja kwamba anakuja kuchukua dhambi zetu sisi. Haleluya, haleluya watu wa Mungu. Kwa hiyo wale wote ambao wenye dhambi watakaomwamini wakimwendea, anabeba dhambi zao, anaenda nazo pale Kalvari. Haleluya, haleluya watu wa Mungu. Kwa hiyo walikubali, watakaomwamini Yesu wanakubali, wanakubali kumwamini Yesu Kristo ili wasamehewe dhambi zao na kwenda kuona ufalme wa mbinguni. Haleluya, haleluya watu wa Mungu. Kwa hiyo neno la mwisho ndio linasema kwamba tukubali pale Kalvari mwana kondoo aichukue dhambi ya ulimwengu, ambaye Yohana anamsema yule ndiye tukimwamini anaweza kusamehe dhambi zetu, anaweza kutuokoa na haya tunayoyapitia. Haijalishi safari imekuwa ngumu kama ile wana wa Israeli, lakini kila mwaminie Yesu Kristo unaambiwa kwamba utapokea uponyaji. Haleluya, haleluya. Yeye amekuja ulimwenguni akuponye magonjwa, akuponye na huo umaskini, akuponye hayo mapepo yanayokusumbua, akuponye na nguvu za mizimu, akuponye na mateso ulio nayo yote. Haleluya. Huyo ndio mwana-kondoo wa Mungu auchukua dhambi ya ulimwengu. Amina watu wa Mungu. Amina. Kwa hiyo mwana kondoo yeye ndiye atakayebeba yote pale msalabani ukimwamini. Na Mungu wetu alimwachilia awe sadaka ili ya kwamba achukue udhaifu wetu wote, abebe mauchafu yetu yote. Haleluya watu wa Mungu. Ukiamini, ukikubali amri zake, ukikubali mafundisho yake, ukikubali kutii, utakula mema ya nchi. Haleluya. Achana na wanaosema kwamba msalaba ni upuuzi. Kwetu sisi ule msalaba tunakalisha hayo yote. Haleluya. Lengo la Mungu, yeye alimuumba Adam na Eva ili watii amri zake. Lakini baadaye adui aliingia kati ya Adam na Eva, wakafanya dhambi, na sisi tukaendeleza ule mwendelezo.
Leo Yesu anasema tukiangalia nguvu ya msalaba pale Kalvari, hayo yote yanakwisha, hayo yote yamekwisha. Usikubali mwanadamu akukumbushe aliyopita, mtu wa Mungu. Haleluya. Amini leo Yesu kwamba nguvu ya msalaba inaponya, nguvu ya msalaba inaokoa. Haleluya. Yesu akasema ya kwamba ameponya. Anapoponya anakuambia usitende dhambi tena. Kwa tunapoendelea kutenda dhambi tunamhuzunisha Yesu, tunamrudisha pale Kalvari. Anahuzunika. Yeye anasema nimeacha enzi yangu mbinguni nikaja kwa ajili yako wewe baba Mlima Moria, mama Mlima Moria, vijana wake na wa kiume. Tunapotenda dhambi tunamrudisha Yesu pale Kalvari. Hebu kuanzia leo tumwache Yesu wetu akae, atufurahie, atuone, atutie nguvu, atusaidie tuamini wokovu pale Kalvari. Haleluya. Amini msalaba. Msalabani kuna ushindi. Msalabani kuna pumziko. Hebu kimbilia msalaba wa Yesu. Haleluya. Msalaba wa Yesu ukiukimbilia utakuongoza. Maana unaposikia msalaba ni kwamba kuna ushindi. Pale Kalvari Yesu ameshinda. Pale Kalvari tumepona. Pale Kalvari amechukua maovu yetu yote. Amechukua masikitiko yetu yote. Amechukua huzuni zetu. Ni sisi wenyewe tunashindwa kutembea kwenye ile njia iliyonyooka ambayo Yesu alikuja kututafutia njia. Maana tulikuwa gizani, akatutoa kwenye giza, akatutoa kwenye nuru. Sasa tunatoka kwenye nuru, tunakimbilia gizani wenyewe. Unamhuzunisha Yesu. Mungu atakasirika kama alivyokasirika wakati wa wana wa Israeli. Akasema hawaoni. Leo anasema jamani, wanadamu wa leo hawaoni. Mtoto wangu ameacha enzi yake, akaacha tumekaa, kabineti ya mbinguni imekaa. Anasema jamani, mimi wa ulimwengu hapana, wote wameoza. Na mimi nilishasema hivyo ya kwamba sitaangamiza kwa moto. Mwanaume Yesu akamwambia baba nyamaza. Unaambia kwamba akainuka kwa upole, akanyosha mkono, akasema nitume mimi Baba, nitakwenda. Haleluya. Leo amekuja, amekaa kama wanadamu wa kawaida, amechapwa viboko, ametemewa mate, ametukanwa, ameitwa mapepo, amekubali yote, akanyenyekea kwa ajili yangu mimi na wewe. Bado tumesahau ule msalaba, tumesahau yale mateso ya Yesu, tunarudi nyuma, tunauacha msalaba, tunakumbuka tulikotoka, tunakumbuka pombe, tunakumbuka uzinzi, tunakumbuka kwa waganga, tunakumbuka mambo maovu, tunaacha kusonga mbele. Leo tujua kwamba haya tunayopitia ni nyoka wametumwa kwetu. Leo tukiri wenyewe, tuseme kwamba ni kweli tumekukosea Mungu, hata na mtumishi wako aliyemtuma kwamba tuambie tuache, tumekosa. Unaambia kwamba Mungu akasikia kilio cha Musa. Musa naye akaambiwa kwamba waambie sasa, tengeneza nyoka mwingine wa shaba, kila atakayemwangalia atapona. Leo naambiwa kwamba sasa leo Roho Mtakatifu anasema angalia pale msalabani utapona tena upya. Ukishaomba toba na msamaha pale ambapo umekosea mtu wa Mungu kwa resima hii, mwambie Yesu, nimekosa kwako, nimekosea tena watumishi wako, ninaomba unisamehe, nimelalamika, ni kwa nini sijafanyiwa hili, ni kwa nini nimeenda mara mbili mara tatu sijapona. Hapa sio kwa mganga wa kienyeji. Njoo na imani yako thabiti. Amini kilichokuleta hapa. Yuko Yesu amesimama kupitia mtumishi wake, basi aniguse nipone. Maana mtumishi hana uponyaji, hana nguvu ya kuponya, anatumiwa na Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, mwambie fulani, mwambie Paulo pale aache hili ili Mungu amfungue apite. Aache hatua hii apige hatua nyingine ili Mungu amfungue. Yeye anatumwa kama mtumwa tu. Kwa hiyo usije kwa malalamiko kwamba kwa nini mtumishi hajaniona? Kwa nini sijaombewa? Mbona mchungaji anajanifanya hivi? Sio yeye. Yeye anatumiwa na Roho Mtakatifu kupitia imani yako uliyo nayo hapa. Haleluya. Nirudie kusema kwamba kwa Yesu hakuna lisilowezekana. Ni mimi na wewe tutafakari, ni wapi tumelalamika? Ni wapi tumemrudisha Yesu pale Kalvari? Ni wapi tumekosea? Yesu yuko tayari kutusamehe tena. Amini kazi ya msalaba ya kwamba ni ushindi. Haleluya. Haleluya. Ili upatanishwe na Yesu ni kutubu tu. Ili upatanishwe lazima utubu.
Na kutubu ni lazima ili umuone Mungu. Haleluya. Kwenye Isaya amesema maovu yetu ndio yanatufarakanisha na Mungu. Hataki hata kutuangalia, hataki hata kukunjua mikono yake. Nini? Yako maovu yametutenga naye. Leo maovu tunayatubu, tupate upatanisho kwa njia ya msalaba, tumuone Yesu, tukumuita Baba naye aitike mwanangu. Haleluya. Haleluya. Mshangilie hata kama hutaki, atabaki kuwa Mungu tu. Yeye atabaki kuwa Baba tu. Yeye atabaki kuwa Mungu tu. Tumesema Mungu ni pendo. Ametupenda kabla ya sisi. Yeye amesimama kwenye pendo lake. Ukimpenda anakukaribisha kwenye pendo lake. Ukimuita Baba, karibu kwenye pendo langu mwanangu. Unataka nini? Nataka pipi, nataka biskuti, nataka hichi. Chukua mwanangu, nenda kanunue. Yeye ni wa upendo. Haleluya. Alafu yeye ni wa huruma sana. Yeye ni wa huruma. Ukitubu sasa hivi, Mungu wetu akumbuki lile la asubuhi. Amefuta. Anasema anatenga dhambi zetu kama mashariki ilivyo mbali na magharibi. Ninyi mnajikumbusha kumbusha, lakini ukishatubu kwa Yesu kwa moyo wako wote, anasamehe na kufuta dhambi zote, uovu wote, anaanza maisha mapya na wewe. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, mfalme mwema, Mungu mkuu, Mungu ishie milele, ninakushukuru Baba, maana bado unatupenda sana. Maana unatupenda isivyo kawaida. Upendo wako ni wa agape Mungu. Ndio maana umetuacha mpaka leo, unaendelea kuturudisha mikononi mwako. Sisi kama watoto wachanga bado tunadekadeka kwako, unatukumbatia tu Yesu. Tunapokwenda kinyume na mapenzi yako, tukiomba Baba tusamehe, unatusamehe. Baba, ninaamini ya kwamba ni nguvu ya msalaba inatuwezesha kuwepo mpaka hapa, maana ushindi ulitokea pale Kalvari. Baba, ninaomba toba, naomba rehema, naomba msamaha. Wanao tumekukosea, tumekosa, tumekuwa na manunguniko mno, tumelalamika, tukakumbuka kule Misri, tukakumbuka kwenye familia zetu, tukakumbuka mila na desturi. Tulikukosea sana, tumekosa sana Baba. Tumekiri mchana wa leo, tumekutenda dhambi, tumekosea na watumishi wako. Ninatubu Yesu Kristo, ninaomba tusamehe, ukatutakase kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani. Yesu, takasa roho zetu, nafsi zetu na miili yetu, takasa maisha yetu yote Bwana. Damu ya Yesu ya upatanisho katupatanishe tena na Mungu wetu aliye juu mbinguni, katika jina la Yesu Kristo. Yesu mwenye huruma, naomba achilia neema na rehema yako, damu yako ikapate kutusafisha mchana wa leo, isafisha hata wale walioko nje ya mkoa wa Kilimanjaro Yesu, pale ambapo Mungu amekwenda kinyume na mapenzi yako, naomba toba, rehema na msamaha mchana huu wa leo, damu yako ikatupatanishe na Mungu wetu katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, asante kwa sababu hujawahi kutuacha wala kutupungukia. Unatupenda, ndio maana unatuonya. Kuna walioona msalaba ni upuuzi Bwana, lakini sisi ambao tunaamini msalaba imetuokoa, imetupa wokovu tena, ile nguvu ya msalabani, naomba tusaidie tusirudi nyuma tena Bwana, ukapate kutukumbatia katika pendo lako, katika jina la Yesu Kristo. Nami mtumwa wako na mjoli wako na jidhili kwako, nikirudisha sifa na utukufu kwako Roho Mtakatifu, maana umesema na maisha yetu kama upendavyo, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ongeza tena makofi mazuri kabisa. Makofi ya juu kabisa kwa ajili ya Kristo. Amina. Amina. Neno la Mungu ni tamu. Amina. Tunajifunza kwamba msalaba ni asili ya mema. Tutatua mizigo yetu pale tukiwa na furaha na amani. Amina. Basi usiwe na wasiwasi, mwambie mama mtumishi ubarikiwe sana siku ya leo. Amina. Basi watu wa Mungu, ninapenda niwakaribishe kwenye kipindi cha kumshuhudia Mungu. Yapo mengi Mungu ameyatenda katika maisha yako kupitia madhabahu ya Mlima Moria. Wengine tulikuja ni wagonjwa, Wengine tulikuja hatujiwezi, lakini kupitia madhabahu ya Mlima Moria Mungu ametupa tena tumaini la uponyaji. Ninapenda niwakaribishe tuje tumshuhudie Mungu. Karibuni sana. Karibu tena na mwingine. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Karibu mama, tuambie majina yako, umetokea wapi, nini Mungu alichokutendea kupitia madhabahu ya Mlima Moria? Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Mimi kwa majina naitwa Agnes Munishi, nimetokea Shirimgungani. Mimi nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kupitia madhabahu hii. Kweli na mtoto wangu alienda jeshini na alipitia magumu sana. Kupitia maombi haya hapa Mlima Moria nilimuona Mungu amevuka na amepata kazi.
Amina.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana.
Amen. Amina.
Maana nilimwambia Mungu akitoka hapo nitakuja kumtolea sadaka ya shukrani, na ndio nimekuja nimtolee Mungu sadaka ya shukrani, na yeye pia ametuma sadaka yake ya kumshukuru Mungu.
Amina. Amina. Amen.
Namshukuru Mungu kwa sababu hiyo. Na pia na mtoto wangu mwingine ambaye yuko chuo alivunjika mguu. Kwa kweli nilimuona Mungu kwa sababu alirudi nyumbani. Kukaa nyumbani, walimu wakakaa kikao, wakapiga simu akasema tunaona huyo mtoto arudi huku shuleni, tumtafutie chumba chenye choo cha kukaa asome na wenzake ili ada isipotee.
Amina.
Kwa kweli nilimuona Mungu alitunzwa kule shuleni na akapona, na mpaka sasa hivi anaendelea na masomo yake.
Woo!
Sana Mungu sifa na utukufu.
Amina.
Na sadaka yangu ya shukrani baadaye naombeni mnisindikize.
Amina, asante mama. Kuna anayekutazama kwa mara ya kwanza, mara ya pili, kupitia Mungu alivyokutendea, kupitia watoto wako, unamwambia nini siku ya leo?
Mi naambia tu usikate tamaa pale unapopitia pagumu ukasema Mungu amekuacha.
Ndio.
Hajakuacha, mng'ang'anie Mungu anatupenda kama neno la Mungu mtumishi alivyosema leo. Mungu ni wa upendo na anatupenda sana. Tuzidi kumng'ang'ania.
Amina. Amen. Ongeza tena makofi mazuri kabisa. Amina, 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 amina. Karibu mama, tuambie majina yako, umetokea wapi, nini Mungu alichokutendea?
Haleluya. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi kwa jina naitwa Helen Msaki kutoka maeneo ya KCMC.
Karibu sana.
Namshukuru Mungu sana kwa kufika hapa siku ya leo. Sio kwa uwezo wangu, ni neema ya Bwana.
Amina.
Namshukuru Mungu, haya madhabahu nimetendewa mengi mno.
Amina.
Wala siwezi kueleza.
Amina.
Nilikuwa napita mapito mengi sana. Mwali wangu akawa anapita mapito, akawa anapata mtoto, akawa na kilema, yule mtoto akaja akafariki. Nikamwambia usiogope, uwe na imani.
Amina.
Nitakuombea Mungu utapata mapacha.
Amen.
Kwa sababu kuna wakina Tomaso, nikaenda kwa watu ambao wananifahamu, nikamwambia jamani, mimi nataka mwali wangu apate mapacha.
Amina.
Akasema atapataje? Nikamwambia Mungu ni mwema.
Amina.
Nikaja nikafika hapa nikamuomba mama mtumishi, mama naomba uniandikie 1 2 3, nataka mwali wangu apate mapacha. Akaniambia ukimwamini Mungu atapata.
Amen. Amina.
Akaniandikia nani, nikaweka sadaka yangu ya shukrani, nikaenda kaombewa mlimani. Kwa bahati nzuri mama akaniambia, mama nani, nina mimba. Nikamwambia utapata mapacha.
Woo! Amina.
Baada ya hapo alipojifungua tu nikasikia ni mapacha, nikatoka hapa nikaomba.
Woo! Amina, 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 amina.
Nikaomba baba ruhusa, nikamwambia naenda Geita kule Kahama, ndio amejifungulia huko. Nikaenda nikakaa huko mpaka nikamaliza miezi miwili. Kwa hivyo mimi watoto niliopata mapacha hapa ndio hawa jamani.
Amina, amina, amina. Ongeza tena makofi mazuri kabisa. Ongeza vigelegele. Wapi wakina mama wa vigelegele jamani? Haleluya. Amina.
Na huyu wa kiume alipatikana hapa hapa kwenye madhabahu ya Mlima Moria.
Amina.
Nikaomba Nikasema mtoto huyu mama akibeba mimba ya mtoto wa kiume akizaliwa ataitwa Elisha.
Amen.
Na nilikuja nikatoa ushuhuda, mtumishi akambariki, mpaka sasa hivi Mungu anawalinda.
Amina, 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 amina. Asante sana mama yangu, ni furaha kubwa tena unamuomba Mungu mtoto, Mungu anakupa dabo. Amina. Ni furaha. Hebu tuongeze tena makofi na vigelegele. Wapo akina mama. Bwana Yesu asifiwe. Wapo akina mama tuna wanamwali zao wanatamani wapate watoto mapacha. Basi kupitia muujiza wa mama na wewe pokea watoto mapacha kama mama alivyopokea. Amina. Wako watu wako akina dada mahali hapa wanatamani kupata watoto, lakini msiwe na wasiwasi. Madhabahu ina neno la Mungu linasema ombeni nanyi mtapewa. Kadri unavyoomba ndivyo Mungu atakavyokupa. Mama aliomba mapacha kwa imani, lakini kupitia imani yake Mungu amemtendea watoto mapacha. Mama, hongera sana. Pandisha kiwango chako cha imani, hivyo hivyo utaomba, Mungu atakupa hata imani ya kuhamisha mlima utoke mahali hapa uende pale kwa imani yako. Amina. Basi na sisi tusikate tamaa. Unatuambia nini siku ya leo kupitia Mungu alivyokutendea?
Amen.
Unatuambia nini siku ya leo kupitia Mungu alivyotenda?
Muwe na imani. Imani ni kama ndani ya nani ya nani
chembe ya
Yordani. Chembe ya Yordani.
Amina.
Kwa hivyo la pili, mimi nilikuja hapa nilikuwa sijui Biblia inashikwaje. Nilifika siku moja mtumishi akaniambia, mama, hivi Yesu akija kwako akikwambia mama nikutendee nini? Nikamwambia baba, anipe hekima, ufahamu, kibali, mamlaka na nguvu ya neno ingie ndani yangu.
Amen. Amina, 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 amina.
Nikamwambia lakini baba mi sijui kusoma wala Biblia sijui inashika. Akaniambia Roho Mtakatifu atakufundisha.
Amina.
Akaniambia nenda kachukue kanunue Biblia, nikaja nikaleta hapa kaiombea. Mara ya kwanza kushika ile kuenda na hii Biblia nyumbani nikaiweka juu ya kichwa. Ni siku nikaamka nikaishika nikafungua. Kaambia Mungu naomba unipe neno. Nilifungua hivi nikawasha tochi ya simu. Nikakuta Zaburi ya 116 mstari wa 12. Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake alionitendea.
Amina, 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 amina.
Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana.
Amina. Amen.
Nililia kwa furaha.
Amina.
Nikaenda nikamfuata mtoto wangu nikamwambia jamani kuna Biblia nimefungua nikakuta so. Akaniambia naomba kila ukiamka kila siku ufungue hiyo Biblia mahali hapo.
Amina.
Kwa hivyo namshukuru Mungu sana, haya madhabahu amenitendea siwezi kueleza.
Amina.
Naomba Mungu azidi kuimarisha hii madhabahu zaidi.
Amina. Asante sana mama. Mungu akubariki sana.
Amina, amina.
Na Mungu ulinzi wa damu ya Yesu uweze kutamalaki juu ya mapacha wako na wengine pia.
Amina.
Na ukiwa na uwezo wa kuombea pia na wengine, Mungu akutie nguvu uweze kuombea na wengine.
Amina. Asante. Na mimi na sadaka ya shukrani naomba mnisindikize jamani.
Amina. Amen. Asante sana mama, Mungu akubariki sana. Ongeza tena makofi mazuri kabisa. Amina.